Umeshamaliza yote kuongea humu?
Ndiyo, nimemaliza mganga.
Sasa katika hayo tuliyoongea humu, ulitaka tumfanye nini?
Kiukweli ninachohitaji, yule Betha asiwezi kukanyaga tena kwenye huu mji, na hasahau kabisa kama aliweza kuishi nyumbani kwangu mimi. Asirudi, yani kwa njia yoyote ile, sitaki arudi hapa. Na hata kama ikitokea akataka kurudi hapa mjini kuishi sehemu nyingine tofauti na nyumbani kwangu, hayo mawazo nataka asiwe nayo kabisa kwenye kichwa chake.
Kuna mambo matatu nitazungumza hapa: kumtia uchizi, kumpumbaza, aidha kumuua kabisa.
Sasa mbona mganga umetaja tu vitu vigumu vigumu vyote? Mimi nataka tu asifike hapa, umsaulishi hapa mjini asije. Lakini sio hayo mambo mengine ambayo nataka wewe kumfanyia.
Mbona unaonekana mtu muoga sana wewe eh? Unakuja kwa mganga ndele, alafu unaleta mambo yako uoga. Tumuue tu, hapana nini?
Hapana. Sikia nikwambie babangu. Huyu mtu ambaye tunamzungumzia hapa ni mdogo wangu wa damu kabisa. Sasa hatuwezi tukamfanyia kitu kama hicho. Yaani hapo labda basi kama vipi bora tu hata umpumbaze.
Sawa, nitakuagiza. Naomba ukalete maji ya bahari na kiti cha pweza.
Sawa mganga, nimekuelewa. Ina maana ni hivyo vitu viwili tu, hakuna kitu kingine chochote. I say.
Unajua kikweli mimi sikutegemea kama hii kazi itakuwa nyepesi kiasi hiko.
Ila we noma. Unajua sijatarajia kabisa. Yaani kwa kifupi umejua kunikomeshea mtu. Umemtongoza, umemtia hasira, umemtia jazba, sio za kitoto. Hivi ninavyokuambia hapa sasa hivi, hata nyumbani kwangu hayupo.
Hiyo mbona kazi nyepesi sana. Na isitoshe kumbuka hiyo ndo kazi ambayo ulioniagiza mimi kwenda kuifanya. Na hata kama ikitokea amerudi tena, usisite kuniita, mimi nakuja kumaliza mapema sana.
Ila uko vizuri. Yaani. Ila sasa hapa na wasiwasi, maana huko alipoenda na uhakika 200% sio 100, maana 100 haitoshi. Atakuwa kaenda kujipanga upya. Na hisi atakuja hapa na mashambulizi sio ya kitoto. Maana kama ninavyojua kule kaenda kwa mjomba. Na kijijini kwetu tunapajua vizuri kuna vigagula, yaani kuna watu wachawi. Sasa anyway, nisijipe mashaka sana, mimi najua hatoniweza. Na najua atakuja hapa na spidi ya kutaka kuolewa na mshua. Kwa hiyo basi, yani hawezi kufanikiwa ng'o, nitapambana kwa hali na mali. Yani iwe kinguvu za mapigano, iwe kinguvu za kichawi, hauwezi kufanikiwa kabisa. Nitasimama mimi ndo Asha, jike la shupa, sijui unanielewa vizuri.
Mimi nakuelewa vizuri.
Sasa kuna sehemu nataka twende wote.
Wapi tena?
Mbona haraka na wewe? Nitakwambia usiwe na haraka. Mimi mwenyewe si ndo nimekuahidi. Kwa hiyo hapa kuna sehemu naenda mara moja, alafu nikisharudi ndio nitakufuata, then twende wote.
Basi poa, mimi siwezi kukuangusha na kuamini sana. Sasa kazi yako inayohusiana na Betha, mimi nimeimaliza vizuri. Kilichobaki ni wewe kunipatia pesa yangu ili nifanye mambo mengine.
Sasa mbona una haraka hivyo eh? Yaani unaanza kuniambia habari za hela hapa barabarani na una uhakika kama ninayo au sina. So vumilia tu, nitakupa jamani.
Umeanza mambo yako. Kumbuka hata hii dili tumepeana uchochoroni tu. Kwa hiyo popote tunapokutana tunamalizana, mambo mengine yanaendelea.
Da, sawa. Sawa bebi wangu fake. Nitafanyaje?
Kama hajaitimia tutaswameheana, ila najua imetimia bwana.
Bahati nzuri mimi sina mashaka sana na wewe. Ninaweza nikachelewa lakini bado pesa nitaipata.
Nahisi hii itakutosha.
Sasa bariki.
Hapo umefurahi?
Ah, sana.
Unapenda hela wewe.
Sasa haina noma.
Poa.
Poa poa.
Unapenda hela, nitakutumikisha mpaka unye.
Mamangu, naomba uniamini. Nitakuwa mke bora kwa kijana wako Mshua. Maana anahitaji kujua nini thamani ya ndoa na tunapendana sana. Mama, nimechoka kuchezewa. Kwa sasa nahitaji stara ya ndoa. Mama yangu, nakuomba, yaani niko chini ya miguu yako, naomba unipokee kwa mikono yako miwili mamangu. Nimelizia kuolewa na mwanao. Naomba na wewe ulizie ili niolewe na mwanao mamangu, nakuomba sana.
Shida sio kukubalia. Shida ni kwamba kila ukija hapa unamtaja Mshua. Mimi sina mtoto anaitwa Mshua, mimi ni mtoto anaitwa Ibrahim. Lakini hata hivyo kukuchukia kwangu nilikuwa nahadaishwa na hayo mavazi yako.
Mama, kuhusiana na Mshua, Ibra, sihitaji kujua chochote kile. Yaani mimi ninachotaka ni ndoa tu mamangu. Kuhusiana na mavazi, ndo nimeshaanza kubadilika mamangu. Si unaniona leo nimekuja kitofauti mamangu. Naomba unipokee tu mimi mwanao. Naomba unipokee. Nampenda sana, nampenda. Yaani nitabadilika vyovyote vile unavyotaka wewe mpaka mwanao. Nakuomba, lizia tu. Fungua moyo wako, naomba unipokee mamangu. Nampenda sana.
Haya, nimekuelewa.
Sawa mama, nakuomba ulisimamie hili. Basi mimi naomba niondoke nikuache.
Haya.
Ehe, vipi? Vipi umeongea na bi mkubwa vizuri tu na mmeelewana?
Yaani Daisha, ile ondoa shaka kabisa. Yaani nimeongea naye vizuri yule mama leo. Nilivyofika hajanifokea, maana ameshazoea kuwa yaani kila muda nikifika pale lazima anifokee, lakini leo tumeongea vizuri hatari. Lakini Daisha, kuna jambo silielewi.
Kitu gani hicho?
Kila ninapoongea na yule mama kuhusiana na Mshua, yaani yeye anasema hamuelewi kabisa na wala hamtambui. Yeye anadai ana mtoto anaitwa Ibra. Kwani yule mama ana watoto wawili au Ibra ndio Mshua? Daisha, mbona kama umeingia kwenye dimbwi la mawazo hivi? Nimekuuliza na hujanijibu, unafikiria nini?
Wala sifikiri chochote kile. Hebu sikia Joy, nikwambie kitu cha maana. Wewe sasa hivi unachotakiwa kufocus nacho ni kuolewa na Mshua. Kwa hiyo swala la wewe kuanza kuuliza kama yule mama ana watoto wawili au ana watoto saba, wewe mambo yafanyaje hayakuhusu. Cha muhimu ni kuzingatia tu ni namna gani unaweza kuipata ndoa kwenye ile familia. Sio, unanielewa vizuri? Kama ana mtoto anaitwa Mshua, ndio huyo bwana wako, ndio huyo atakuoa. Kama ana mtoto sijui anaitwa Ibra, ndio bwana wako, ndio huyo atakuoa. Kwa hiyo habari ya kuzingatia majina au idadi ya watoto wewe itoe kwenye kichwa chako. Sio, unanielewa vizuri ninachokwambia? Alafu kuna kitu umenifurahisha kidogo. Naona sasa hivi mdogo wangu umeanza kukua kiakili. Nilivyokusema ile nguo mabega yako wazi, uko uchi, naona umejiongeza leo, umejistiri, yani muda huu umejistiri vizuri mpaka raha. Umependeza.
Daisha, yaani nilivyo na hamu na hii ndoa na bwana mwenyewe si unaelewa anapompenda, yaani nitabadilika kivyovyote vile. Hata mama Mshua akisema nivae dini kabu, mimi nitavaa ili tu nimpate Mshua wangu.
Hello mama.
Hebu njoo nyumbani mara moja.
Ah, nakuja sasa hivi, na nakaribia tu.
Sawa.
Hebu tutaonana basi.
Sada Aisha.
Mwanangu karibu.
Asante mama. Ehe, haya niambie.
Yule binti amekuja. Namaanisha Joyce. Amekuja kitofauti. Yaani mpaka nikashangaa. Yaani mezaa akija hapa anakuja na nguo zake za humu. Yaani hana hata aibu barabarani. Lakini sasa hivi mpaka nikajiuliza mara mbili mbili, ndio yeye sio yeye? Yaani amevaa nguo amependeza. Amevaa nguo ni ndefu, yaani nguo ya kistara.
Unaona sasa mama? Naona sasa hapo unaenda kuamini yale maneno yangu nilikuwa nakwambia. Nilikwambia mama usimseme. Oh, anavaa vinguo vya uchi, sijui mwanamke gani afai kuwa mke wa mtu. Umeona? Mama, nilikwambia hivi, mwanadamu swala la kubadilika ni jambo la dakika 0 tu. Tena haswa pale anapokuwa anahitaji jambo lake. Wala hawezi kukawia. Si huyo hapo unaona. Kaja mwenyewe tena kavaa kajistiri kama unavyosema. Kwa hiyo sasa mamangu, hapo unachotakiwa ukifanya wewe ni kumpa fursa. Ndio wakati wako sasa.
Lakini sasa jinsi alivyokuja ni kama vile na mashaka kidogo. Yaani sije ikawa amekuja na yale mavazi nimuone kwamba ni mwanamke ambaye anafaa. Wakati huo yeye anawaza nikiolewa tu arudi tena kule kule na mavazi yake humu. Bado yani niko ndani niko nje. Bado sijamuamini sawa sawa.
Mama, yani wewe bwana. Kwa nini sasa unakuwa na mawazo ya ajabu juu ya mtoto wa watu? Lakini kama kaamua kubadilika, mimi naamini ataishi kwenye mfumo huo. Kwa hiyo basi mamangu, unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi ni kumuombea tu dua yule binti. Kwa sababu kama unavyojua ni mke mtarajiwa wa mtoto wako. Kwa hiyo ukimwombea dua akaishi kwenye mstari ambao unampendeza Mungu, unakupendeza wewe mama mkwe na jamii nzima, mimi naamini hata matunda yake pia yatakuwa mazuri. Kwa hiyo acha kabisa kuwa na hofu na yeye.
Haya, ngoja tuone.
Basi sawa. Lakini mama, mimi ninachokuomba kwa sasa hivi, naomba uongee na kijana wako, umsisitizie asije naye akachelewa chelewa, mwisho wa siku akakuta mwana sio wake.
Kuhusu kuongea na mwanangu ondoa shaka. Hata yeye mwenyewe pia alishaongea hili jambo. Na mimi nikisema nije nimuongezee kuongea naye itakuwa kitu rahisi tu. Hamna shida, nitaongea naye.
Hey. Basi vizuri sana. Hata hivyo mama, nikitoka hapa kuna sehemu naenda, alafu na surprise yako nitakuletea.
Haya, naisubiri surprise yangu.
Alafu mume wangu,
Naam.
leo nilikuwa na shida.
Shida ipi mke wangu?
Nilikuwa naomba unisaidie pesa ya kusukia.
Aha. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa na ni jambo zuri. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia natamani nikuone mke wangu ukiwa umependeza. Na ninaamini wewe mwenyewe pia unatamani ujione ukiwa umependeza. Kila mmoja aseme yule ni mke wa fulani. Ila nategemea tuna wakati wa kipato. Ni wakati gani kipato kimepatikana? Nikwambie kitu kimoja mke wangu. Nikiipata hela utakwenda kusuka. Utapendeza kwa sababu mtazamaji ni mimi na sio mwingine. Hata hizo zilizopo kichwani kwako hazijafumuka sana. Kwa hiyo tusubiri kidogo, utakwenda kusuka mke wangu, utapendeza kama wengine.
Wewe ndio unanipenda nikiwa na muonekano kama huu, lakini mimi binafsi sipendi ninavyoonekana kama hivi. Uone hisi mimi nafurahi ninapotembea kwa barabarani, walafu wanaposema kwamba huyo ni mke wa mtu fulani, mke wa mtu fulani, ona alivyo rafu. Wewe unafikiri mimi ninapenda? Kuna kitu nishakuomba ukanipatia kwa wakati kweli? Kwa maana wewe kile ninachokuomba lazima unipatie sababu sina pesa au subiri tutatafuta. Wewe lini utanipatia kitu changu ninachokihitaji kwa wakati?
Ila kama nimwambia kabisa kwamba subiri tupate hela.
Hayo mengine wewe ndio utazalisha. Lakini mimi siko huko. Natamani kuona mpendeza. Nikipata pesa nitakwenda kusuka mke wangu.
Ni sawa, wewe unanipenda ninavyoonekana hivi. Lakini mimi sipendi ninavyoonekana hivi jamani, nipo rafu sana. Au nafikiri mimi napenda ninavyotembea barabarani huko watu wanapita, yule pale mke fulani, mke fulani. Wewe unaona mimi ndo napenda iwe hivyo?
Aha, kumbe mke wangu mimi nilichogundua unaishi kupitia watu, maneno ya watu. Huyu kasema hiki, huyu kasema kile. Mke wangu tambua hawa washajipata. Wamejitafuta, wamejipata. Mimi sijakukatalia mke wangu wewe kwenda kusuka. Ila nikipata hela utakwenda kusuka. Achana nao maneno hayo ya watu wanazozungumza mtaani. Achana nao. Wewe uko na mimi, mimi ndo mumeo. Alafu ukienda kupendeza, mimi ni mtazamaji na sio mwingine.
Wewe unanyima pesa kusikia. Sasa maamuzi nitakayofanya mimi tusije tukalaumiana. Yaani tusilaumiane kabisa humu ndani.
Hili tatizo kubwa ambalo la wanaume wengi kumbe hawapendi kuwa na wake zao kwa wakati kama hivi, na ukamsaidia kazi ndogo ndogo hivi hivi hivi. Bali hili kosa kwa mimi ndio kosa kubwa, bali kumbe wewe hautaki mimi nibaki hapa. Kosa langu ni hili kuja hapo kusaidia kazi ndogo ndogo. Sasa mke wangu, wewe kwa sababu una kitu kipanga, basi mimi ngoja nikuache.
Wewe acha tu, lakini usiponipa pesa kusikia, hatutoelewana kabisa humu ndani.
Mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amana